Sayyidina Umar, yani mwendo kwenye miba, anasema la tahqiranna saghiratan, usilidharau jambo dogo ukaona kwani kitu gani hichi, nimevua nguo zangu mwenyewe, mwili wangu mwenyewe, hakunisaidia mtu kununua nguo hizi, wanitakia nini watu umekwenda uchi? Innal jibala, hakika ya majabali haya, hii milima unayoiona hii, minal hasar, inatokana na vijiwe vidogo vidogo vimeota katika ardhi. Imeanza kijiwe kibichi, tahamaki likawa dude la jabali, mwisho likawa lima kubwa mno, hata ndege angani zinapita zajipiga na miamba ya majabali kwa urefu wa majabali, shamikhatin, majabali marefu, na chanzo chake imeanza minal hasati, ni katika chembe ndogo sana za vijiwe. Na hivyo hivyo maovu na madhambi yanakuwa kwa kudharau hichi na kile. Leo umekwenda uchi, leo umefanya hivi, hatimaye unayafanya mpaka makubwa vile vile. Thumma yaqulu al-Qurtubi, kisha tumrejea tena mufassir wa Qur'ani Qurtubi anasema at-taqwa, hii ucha Mungu, fiha juma'ul khairi, katika ucha Mungu ndio kuna mkusanyiko wa khairi zote, kullihi, zote kabisa. Wa hiya wasiyatun, na huu ni wasia, wasiyatullahi, wasia Mwenyezi Mungu, fil awwalina, aliyotoa kwa mwanzo, wal akhirina, na kwa mwisho. Wa hiya khairu ma yastafiduhu al-insanu, na katika kitu bora ambacho anafaidika nacho mwanadamu ni hichi ucha Mungu, ni hichi tu awe nacho, wala asiwe na amali nyingi sana, awe na ucha Mungu. Bora awe ni mchache wa amali, lakini awe ni mcha Mungu. Kama qala Abu Dardai radhiyallahu anhu, kama vile vile alivyosema Abu Dardai, waqad qila lahu, alisema baada ya kuambiwa yeye Abu Dardai aliambiwa hivi: inna ashabaka yakuluna, rafiki zako wanasema ashira, mashairi. Na Waarabu hapa kila unavyoona atukuka mtu kwa mashairi, watu wanasema mashairi mengi. Wa anta, na wewe tunakujua ulivyo, mbona umekaa kimya? Ma hufidha anka shay'un, mpaka leo bado hakijahifadhiwa kitu hasa kikaambiwa hichi ni cha fulani hichi. Faqala, basi Abu Dardai akasema, nisemavyo mimi sasa nasemaje? Yuridu almar'u an yu'ta munahu, anataka mtu apewe mazuri yake yote na sifa zake apewe. Ndio binadamu alivyo, anataka asifiwe. Wa ya'aba Allahu, na Mwenyezi Mungu amekataa hilo, illa ma arada, isipokuwa atalifanya vile atakalo yeye. Anta turidu wa ana uridu, wewe binadamu wataka nami ninataka yangu vile vile. Wala yakunu illa ma uridu, na hayatokuwa ila niyatakayo mimi. Yakulu almar'u, akaendelea Abu Dardai kwa shairi lake, anasema mja, faidati wa mali, faida yangu nyingi sana mie, mali yangu nyingi sana mimi, lakini mimi ninamwambia wa taqwallahi afdalu, uchaji Mwenyezi Mungu ndo bora zaidi, mastafada ya kitu ambacho yeye afaidike nacho. Bora aseme kwamba amemcha Mungu kiasi fulani, amejitahidi, asihesabu mali, asihesabu faida yake. Namwambiaje mtu kama huyu? Wa taqwallahi afdalu mastafada, uchaji Mwenyezi Mungu ndo kitu bora zaidi cha kujipatia faida. Waaudu min hunaka ila huna, narejea kwanza kidogo kwa hayo machache ambayo tumeyapata leo. Narejea nitokako. Wapi nimetoka? Kwenye wasia wa Mtume, msisahau. Tutajaribu kuipata zawadi hii maalumu imeandaliwa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani katika darasa ambazo zitakwenda hapa na zitakwenda darasa siku tatu, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu mfululizo, insha Allahu taala, akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Na tutajitahidi kupata ukamilifu wake mpaka tufike kuimaliza falsafa ya wanavyuoni walioitumia kwenye wasia wa Mtume aliotamka. Wasia wenyewe ni kwamba la kwanza ittaqullaha, la pili wasallu khamsakum, la tatu wasumu shahrakum, la nne waaddu zakata amwalikum, la tano waatiu dha amrikum. Mtume anasema guarantee tadkhulu jannata rabbikum. Huo ndio wasia wenyewe ulivyo. Hapo ndipo tunaporejea. Waaudu min hunaka ila huna, narejea kutoka huko mpaka hapa tena. Wama adraka ma huna, na hapa nini kimekujulisha hapa ni wapi? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hichi ni chuo cha Nabii Muhammad kakiasisi yeye.
Yakulu fiha alhabibu almustafa, anasema kipenzi mteule katika darasa hii, katika nafasi kama hii, kila mara mtume akisema albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi milele. I'mal ma shi'ta, fanya kama upendavyo, kama tadinu tudanu, kama utavyotenda utalipwa. Wa bilkaili alladhi takilu tuktalu, na kile kile kilipo tulichopima duniani, kupima kwa wapimia watu, ndivyo utavyopimiwa wewe na Mwenyezi Mungu milele, haitakuwa vingine. Kile kipimo ambacho utafanya kwenye ibada, kwenye maneno, vile vile ndivyo utavyokuta mambo yako yamekuwa vile vile. Juhudi yako inaangaliwa, uchamungu wako unaangaliwa, namna gani watenda ibada, namna gani wasoma Qur'ani, ndio vile vile utavyolipwa vile vile. Wayaqulu aidan, na pia mtume akisema kullu ibn adama khata'un, kila wanadamu ni wenye kufanya makosa, wa khairul khata'ina tawwabuna, na wazuri wakoseaji ni wale wanaokubali makosa kisha wakarejea kwa Mwenyezi Mungu haraka haraka. Kabla ya kuomba dua, narejea tena maneno niliyosema mwanzo, pengine wengi walikuwa hawapo. Nasemaje? Kila tukija darasani hapa au tukija kwenye qiyamu laili au tukija kwenye ibada zetu za kawaida, tujaribu kwamba wenye vipando vya baskeli wasiegemeze katika ukuta wa studio. Naomba hivyo, hilo moja. Na la pili, ile tutamaliza darasa zetu hapa na qiyamu laili zetu, basi tusikae katika eneo hili kuzungumza zungumza. Tukitoka hapa kila mmoja huyo safari, eneo hili msilitumie. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na pia
Tukiwa tunaendelea na hadithi nabawi, maneno aliyoyatamka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika uwanja wa Arafa kwenye hijjatul wadaa, aliposema ittaqullaha, Waislamu mcheni Mwenyezi Mungu, wasallu khamsakum, na musali vipindi vyenu vitano, wasumu shahrakum, na mufunge mwezi wenu wa Ramadhani, wa addu zakata amwalikum, na mutekeleze kutoa zaka ya mali zenu, wa ati'u dha amrikum, na muwatii wale wenye mamlaka ya uongozi kwenu ambao ni katika nyinyi Waislamu wenzenu. Tadkhulu jannata rabbikum, mkifanya hivyo mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Katika hadithi hii ambayo Mtume amekusanya mambo matano kiasi, kuna ahadi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, yakitekelezwa mambo hayo, watu wanaotekeleza wataingia katika pepo za Mola wao. Katika darsa iliyotangulia tumekuwa tukizungumzia sehemu yake ya mwanzo katika maneno ya Mtume aliyoanza ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu au mcheni Mwenyezi Mungu. Tukawa tunazungumzia kuhusu habari ya takwa, na tukasema takwa katika riwaya nyingine Mtume akasema at-taqwa huwa ra'sul amri kulli au hiya ra'sul amri kulli, ni katika kichwa cha mambo yote. Jambo kama hakuna takwa ndani yake imekuwa kama kiwiliwili cha mwanadamu kilichokosa kichwa, kama kiwiliwili kilichokosa kichwa. Na kwa hivyo ibada yoyote iliyokuwa haina takwa ni ibada ambayo haina faida yoyote kwa mfanyaji, kama mwili ambao hauna kichwa. Sharti ipatikane takwa. Tukawa tunaizungumza takwa kwa tafsiri mbalimbali walizotoa maulama, wengine ni masahaba, matabiina. Tukawa na tafsiri ya Qur'an al-Karim iliyotafsiriwa na Qurtubi. Alipoona yeye pahala pa takwa, amesema mimi kwa hakika Takwa nimeifahamu katika tamko la Mwenyezi Mungu aliposema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Nilivyoona mimi, anasema Qurtubi, khassa Allahu ta'ala almuttaqina bihidayati, amewahusisha Mwenyezi Mungu wacha Mungu kwamba wao ndio wenye kufaidika na uongofu wa kitabu. Wa in kana huda lilkhalqi ajma'in, ijapokuwa kitabu hichi kimekusudiwa kiwe ni uongofu wa viumbe vyote, lakini Mwenyezi Mungu amewahusisha muttaqina tu kuwa ndio watakaofaidika. Hii tashrifan lahum, kwa ajili ya kuonyesha utukufu kwa wacha Mungu. Liannahum amanu, kwa sababu wao wameamini, wasaddaku, na wakasadikisha, bima fihi, kile ambacho kimo ndani yake. Haya maelezo ameyataja Qurtubi. Waruwiya an Abi Rawqin, tukasema vile vile na imesimuliwa kutoka kwa Abi Rawq qala, amesema hudan lilmuttaqina. Hii kusema hudan lilmuttaqina karamatan lahum, ni utukufu kwa wacha Mungu. Yani innama adafa ilaihim, yani Mwenyezi Mungu hakika ameegemeza ucha Mungu na ameegemeza kwa wacha Mungu uongofu, ijlalan lahum, kwa ajili ya kuonyesha utukufu wao, wa karamatan lahum, na ukarimu kwao, wa bayanan lifadlihim, na kubainisha fadhila zao. Wa kharaja Abu Muhammadin, na vile vile ametoa maana nyingine Abu Muhammad Abdul Ghani Al-Hafiz min hadithi Sa'id ibn Zarbi, yeye ni Abu Ubaida ampokea kwa Asim ibn Bahdala, na yeye kapokea kwa Zur ibn Hubaishi, na Zur ibn Hubaishi kapokea kwa Ibn Mas'udi. Ibn Mas'udi qala, anasema qala yawman libni akhihi, alisema siku moja kumwambia mtoto wa ndugu yake, yabna akhi, ewe mtoto wa kaka yangu, tara nnasa, hivi unaona watu duniani walivyo, ma aktharahum, nini wingi wao. Unaona binadamu huyu kajaa katika ardhi mwingi sana. Qala, yule mtoto wa kaka yake akajibu, naam, naona. Qala bin Mas'ud akamwambia, la khaira fihim, hakuna kheri kwa watu wote unaowaona hawa, illa taibin, isipokuwa kama yupo mwenye kutubu, yani mwenye kurejea kwa Mola wake kwa dhambi aliyoyafanya, au taqiyin, au kama yupo mcha Mungu basi yeye ni bora. Lakini hii gurupu ya watu wote unawaona hawa mbele ya Mwenyezi Mungu hawana maana. Thumma qala, kisha akasema tena bin Mas'udi, yabna akhi, ewe mtoto wa kaka yangu, tara nnasa, unawaona watu, ma aktharahum, namna gani ulivyo wingi wao. Qultu bala, mimi nikamjibu kwa nini naona. Qala bin Mas'udi akasema, la khaira fihim, hakuna kheri kwa watu hao, illa alimun, isipokuwa mwenye elimu, au mutaallimun, au mtafutaji wa elimu. Hawa ndio watu ambao wanaweza kuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni maneno aliyoyataja bin Mas'udi, ndani yake alifahamisha takwa kwa namna alivyoifahamu. Waqala Abu Yazid, na akasema Abu Yazid al-Bastami ya kwamba almuttaqi, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, man ni yule ambaye idha qala, anaposema qala lillahi, huwa anasema kwa ajili ya Allah. Wa man, na mcha Mungu ni yule ambaye idha amila, wakati anapotenda, amila lillahi, anatenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Imekuwa katika maneno yake na matendo yake hana ria, hana lolote alitakalo ila Mwenyezi Mungu tu apate zake.
Aliyoyafahamu Abu Yazid al-Bastami kuhusu takwa. Waqala Abu Sulaiman, na akasema Abu Sulaiman Ad-Darani, akasema almuttaqun, wamchao Mwenyezi Mungu, alladhina, ni wale ambao nuzia an qulubihim, imeondoshwa katika nyoyo zao hubu shahawati, mapenzi ya matamanio yote hayamo. Labda hao ndo watakuwa mchao Mwenyezi Mungu. Lakini mtu kaa kwenye moyo wake mna matamanio bado, basi hawezi kuingia hapa. Hiyo ndivyo alivyoona Abu Sulaimani Ad-Darani. Waqila, na imesemwa na wengine, almuttaqi, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, alladhi, ni yule ambaye ittaqa shirka, yeye ameiogopa shirki akajitenga nayo, wabaria, na akajitakasa, minan nifaqi, katika unafiki. Huyu ndo mcha Mungu. Qala Ibn Atiya, maneno hayo amesema Ibn Atiya kwamba tafsiri hii kwamba mcha Mungu ni yule ambaye kaepukana na shirki na akajitakasa na unafiki tu. Ama hii anasema Abu Ibn Atiya, wa hadha fasidun, ama maana hii mimi ninaipinga, ni fasid, imeharibika hii. Liannahu qad yakunu kadhalika, kwa sababu mtu anaweza akawa na sifa zote hizo, yeye kushirikisha kabisa ashirikishi na unafiki anao, lakini anaweza kuwa na mambo ya kufa na kujana. Wa huwa fasikun, kwa mfano, kwa ni fasik, ni mtu ambaye anakoka kwenye zinaa na liwati na mambo hayo. Basi kwa hivyo anasema hii maana hii fasik, kaipinga yeye. Tukasema vile vile maana ya takwa au almuttaqina man hum. Wasaala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Ubayyan an taqwa. Sayyidina Umar alimuuliza Sayyidina Ubay ibn Ka'b kuhusu uchamungu. Faqala Ubay ibn Ka'b akajibu, hal akhadhta tariqan dha shaukin, wewe Umar umewahi kukamata njia yenye miiba ukapita? Qala naam, akajibu ndio, nimewahi sana, mara nyingi tukenda katika jihadi tunapita mahala pabaya mabaya, kwenye miba, kwenye vigae, kwenye majabali yanayochoma. Qala, akamuuliza fama amilta fihi, nini ulifanya katika njia yenye miba? Qala, akajibu Sayyidina Umar, tashammartu, nilikamia nguo zangu, wahadhartu, na nikachukua hadhari kubwa ya kuto kujichoma mimi mwili wangu na nguo zangu zisichanike. Ala, hivyo ndivyo ilivyokuwa tena njia miba. Fa akhadha hadha almaana, basi akamwambia uchamungu ndio huo. Kila unapokuta katazo la Mwenyezi Mungu unajifanya kama unapita pahala penye hatari, pabaya, pana miiba itakuumiza na vile vile nguo zako zitachanika. Basi pita namna gani? Kwa kupania, kwa kutahadhari, unachupa chupa, unachechemea, kama kuna kitu chengine unakiweka pale ili ukanyage upate kupita vizuri. Hapana, kumcha Mungu ndo huko. Hii tafsiri kaitoa Ubay bin Ka'b, anamjibu Sayyidina Umar alipomuuliza kuhusu cha Mungu. Fa akhadha hadha almaana, na akaichukua maana hii hii alotafsiri Ubay bin Ka'b, almu'tazzu fanadhamahu, akaiwekea mashairi akasema Mu'tazzu, khalli dhunuba, jiepushe na madhambi, saghiraha, kuanzia madogo yake, wa kabiraha, na makubwa yake, dhaka tuqa, huo ndio uchamungu wenyewe. Wasna, na ujitengenezee kamasha fauqa ardhi shaukin, kioo katika ardhi yenye miba, yuhdharu ma yura, ipate kutahadhariwa yale yanayoonekana ndani ya kioo. La tahqiranna, usidharau kabisa, saghiratan, kosa hata dogo, kwa sababu innal jibala, hakika ya majabali, min alhasa, yametokea kuanza kwake na vijio vidogo vidogo, hatimaye ndo likawa pandikizi la mlima, imeanza kuota kama ni kioo kidogo. Thumma yaqulu al-Qurtubi, Kisha anarejea tena mufassir wa Qur'ani Qurtubi kwa kusema attaqwa, uchamungu, fiha jumaul khairi, ndani yake kwa hakika maana nyingine ni mkusanyiko wa khairi kullihi, zote khairi zote zimo kwenye uchamungu. Wa hiya wasiyatullahi, na uchamungu ni wasia wa Mwenyezi Mungu, fil awwalina, ameutoa kwa wale wa mwanzo, wal akhirina, na waliokuja mwisho. Wa hiya khairu ma yastafiduhu linsanu, na uchamungu ndo kitu bora ambacho anafaidika nacho mwanadamu. Hana kitu hicho amekula hasara. Kama qala Abu Dardai, kama alivyosema Abu Dardai radhiyallahu anhu, radha Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Waqad qila lahu, amesema wakati aliambiwa yeye, inna ashabaka, hakika marafiki zako wengi, yakuluna shi'ra, wanasema maneno ya mashairi mazuri sana, mahodari watu. Wa anta, na wewe mpaka sasa hivi, ma hufidha anka shay'un, hapajahifadhiwa kwako chochote kile kizuri, mbona umekaa kimya? Faqala, akasema Abu Dardai, yuridu almar'u an yu'ta munahu, anataka mtu apewe kila anachokitaraji na utakasisiwe wakati mwingine, lakini wayaba Allahu, amekataa Mwenyezi Mungu, illa ma arada, isipokuwa atampa mtu kile ambacho ametaka yeye Mwenyezi Mungu. Yaqulu almar'u, kwa mfano mtu anasema faidati wa mali, faida yangu na mali yangu. Jamani, faida yangu iko wapi? Mali yangu iko wapi? Lakini wa taqwa Allahi afdalu, taqwa Allahi ni afdalu mastafada, ambayo yeye itampatia faida. Kaweka abyati hiyo kuwajibu Abu Dardai wale wanaosema mashairi mengi mengi mazuri mazuri ya kusifiwa, basi yeye katika kipande hichi yuko pale pale katika takwa, anawaambia si kama si mashairi mie ni hodari sana, lakini kipande changu kidogo hichi. Warawa Ibn Majah fi sunanihi, na bado maelezo yatakuwa wanahangaika sana watu kuyatolea maana yake, kwa sababu maneno ya Mtume, maswahaba na watu wema wote yanawataabisha, hawalali. Wanajua Mtume wa Mungu yeye akisema anasema jawamiul kalim. Kwa hivyo akikitamka kitu anakiendea tifu sana kutaka kukitolea maana yake. Vile vile amesimulia Ibn Majah fi sunanihi, katika sunna zake, an Abi Umama, kutokana na Abi Umama, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutokana na Mtume, annahu kana yakulu, Mtume alikuwa anasema, mastafada almar'u, hakufaidika mtu. Na fi Jami' as-Saghir, kwenye kitabu Jami' as-Saghir imekuja mastafada almu'minu badili ya almar'u, mastafada almu'min au mastafada almar'u, hakufaidika mtu au hakufaidika mwenye kuamini. Hata kama kaamini, imani anayo, lakini bado hakuipata faida. Baada taqwallahi, baada ya kuwa na uchamungu katika moyo wake mtu au mu'min, hakuna faida aliyoipata ukiacha uchamungu. Khairan lahu, faida iliyokuwa bora kwake, min zawjatin salihatin, kuliko Mwenyezi Mungu kumpambia yeye mke mwema, na kama ni mwanamke akampa mume mwema. In amaraha, ikiwa ni mwanamume akimpa amri mke huyo, ataathu, anamtii. Wa in nadhara ilaiha, na akimtupia macho kumtizama, sarrathu, anamfurahisha. Huwa macho yake tena haendi nje, anatulia pale pale tu. Katika neema inayofuatia baada ya mtu kuwa na ucha Mungu, basi ni mke mwema bwana, au kwa mwanamke mume mwema.
Wa in aqsama alaiha, na kama atakula kiapo juu ya mwanamke huyo kwamba wallahi usifanye kitu kadhaa kadhaa, wallahi utafanya kitu kadhaa kadhaa, basi mwanamke huyo aliyemwema abarathu, anamtekelezea mumewe kiapo kile. Wa in ghaba anha, na kama mume atakuwa mbali naye mkewe huyo, nasahathu, mwanamke anamnasihi mumewe, fi nafsiha, kutokana na nafsi yake mwanamke, wa malihi, na mali yake mume. Ndivyo ilivyokuja katika hadithi vile vile ucha Mungu mambo haya. Lakini hizo zote zilizotolewa tafsiri ya ucha Mungu, yani takwa, ni maana pungufu mno. Ni sahihi, lakini ni kitu kidogo, hakitoshi. Wa ajma'u wasfin littaqwa, na mkusanyiko wa sifa kwa ajili ya neno takwa, ucha Mungu. Kwa hakika pahala palipo surround, pahala palipokuja maana ya kufidisha, qaulu al-Imami Ali ibn Abi Talib, ni tafsiri au maneno aliyoyaeleza Imamu Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu. Alipoyaeleza maneno hayo, indama suila, na yeye pia alipoulizwa ani takwa, kuhusu neno takwa, faqala Sayyidina Ali alitamka maneno ambapo mahala hapa itabidi tuishi katika bahari hiyo, tuogelee kila aina ya muogeleo kwa ajili ya kuvuka salama usalimini upande wa pili, tufike mpaka upande wa pili. Sayyidina Ali bin Abi Talib amewakiuka wenzake wote katika kueleza maana ya takwa. Yeye kasema at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil, taqwa ni hofu kutokana na jalil. Unaogopa al-jalil. Ma huwa al-jalil au man huwa al-jalil, tutaeleza mbele kidogo, itakuja maana. La pili, Sayyidina Ali akasema wal amalu bitanzil, na kutenda matendo yake Muislamu kwa mteremko wa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremka katika ardhi hii. Tutaeleza al-amalu bitanzil tukifika pahala hapo. Wal istidada, na vile vile kujiandalia mu'min liyaumi rahil, la tatu hilo, kwa ajili ya siku ya safari. Safari gani hiyo? Ajiandalie, tutaeleza kwa ukamilifu. Na la nne akasema Sayyidina Ali, ucha Mungu waridha bil qalil, na kuridhia kitu kidogo kilicho cha halali, akajiepusha mtu na kingi kilicho cha haramu, akaridhia, akawa na ukinaifu, anakinai kwenye moyo wake. Kuridhia kilicho kidogo tutakuja kueleza baada yake baadaye bitafsir, kwa maelezo ya kukinaisha. Walihadha, kwa ajili ya maana hii aliyoitoa Sayyidina Ali, hasbuna, itatutosha sisi, idha aradna, pindi tukitaka, an nakuna minal muttaqina, tuwe miongoni wa wamchao Mwenyezi Mungu. Hakan, kikweli, an nanfudha, itabidi tupitishe kwa kutekeleza hadha alwasfa, sifa hizi, alladhi wasafahu, ambazo amezisifia ucha Mungu Sayyiduna Ali, bwana wetu Ali, Sayyiduna Ali, bwana wetu Ali karrama Allahu wajhahu, anapata pahala pa cheo kwamba yeye Mwenyezi Mungu ameukirimu mno uso wake. Litakwa, kwa ajili ya tafsiri aliyoitoa katika takwa. Yeye kwa hakika ameeleza maneno amewazidi wengine wengi. Walladhi maanahu, na kitu ambacho maana yake anna aliyan, kwamba Sayyidina Ali karrama Allahu wajhahu, Min kibari almuttaqina, yeye mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa wakubwa katika wacha Mungu kwa kinywa cha mtume wa Mungu kimethibitisha hayo. Wakati gani? Wakati kwanza alipotamka katika vita vya Khaybar, ngome ya Mayahudi ilikuwa ngumu, hapapitiki, hapaendeki kwa kuifatia karibu ili watu waingie ndani wakahujumu, wala haingiliki kwa kutumia mapigo au marembeo ya mbali, long range pia haifaiki. Wamebaki watu wamekunja mikono siku 21 wameizunguka Khaybar, haikutoa jawabu Khaybar, chakula Waislamu kinamalizikia taabani. Mtume siku hiyo akataka kuonyesha cheo cha Sayyidina Ali kilivyo, akasema aina Aliyun, yuko wapi Ali? Baada ya kusema kwamba la utiyanna hadhihi raya, nitampa bendera hii ya kupiganisha vita kesho asubuhi, nitampa bendera hii kiumbe ambaye yuhibbu Allah, anampenda Mwenyezi Mungu mtu huyo, wa rasulahu, na anampenda mtume wake. Si kama masahaba wengine pale hawampendi Mwenyezi Mungu hivyo, si kama watu wengine pale hawampendi mtume wake, lakini kila sahaba mtume kaonyesha nafasi yake ya ubora kuliko wengine, nafasi ya cheo chake, namna alivyozidi wengine, kila mmoja kamtamkia maneno yake. Aliposema hivi, watu wote walikesha usiku kucha, nani mwenye sifa hiyo? Kwanza Mwenyezi Mungu anampenda mtu huyo, na yeye pia anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na halafu mtume akasema ushindi wa Khaybar utapatikana kwenye mikono ya mtu huyo, bendera nitampa kesho. Watu kucha wamekesha nafikiria nani atakayepewa bendera hii. Wamelala na wasiwasi, wengine usingizi hauingii. Saidna Umar Ibn Khattabi radiyallahu anhu anasema sijapatapo mimi kujichomoza katika kutaka ukubwa, ila siku hiyo nilitaka bendera nipewe mimi. Kwa sifa zile nikaona mimi bora niwe nazo. Anasema nikawa na chupa chupa mtume anione, lakini aliuliza mtume, aina Ali, yuko wapi Ali? Tukamjibu Ali anaumwa na macho hivi sasa haoni, macho yake yameziba kabisa, haoni mbele. Ugonjwa wa macho ulikuwa umeingia pale Madina kwa sababu ya joto. Akaambiwa Ali mgonjwa, akasema mleteeni, kamwiteni. Akaenda akachukuliwa Sayyidina Ali mpaka kwa mtume. Mtume akawa anamsomea somea dua na huku anampulizia pulizia kwenye macho yake kama anamtemea temea kitu kidogo hivi. Hatimaye Sayyidina Ali alirejea kuona kama kwamba ndo kwanza azaliwe, utafikiri hajapata ugonjwa wote. Kisha akamkabidhi bendera, akamwambia kamata, imdhi ala rislik, nenda hivyo hivyo ulivyo, na ninakwambia usigeuke nyuma mpaka Mwenyezi Mungu akushinde. Akamkabidhi bendera ile Sayyidina Ali, akenda hatua kidogo, lakini biblia aulize bila kutoka nyuma, akamwambia Mtume, ala madha uqatil, nipigane juu ya jambo gani hasa nabii? Nikifika nishambulie tu? Akamwambia hapana, ukifika kwanza tangaza Uislamu kwa hao Mayahudi, wakikubali basi wacha mapambano, wacha vita, wakikataa watangazie habari ya jizya, wakikataa, wakikubali basi itakuwa salama, wakikataa basi hakuna hivi wala hivi, nenda hapana. Sayyidina Ali akaenda na ushindi ukapatikana kwenye mikono yake. Si maudhui yetu leo kuzungumzia vita vya Khaybar, lakini kuonyesha nafasi ya Sayyidina Ali kutoka kwenye kinywa cha Mtume. Hata tuseme leo anna Aliyan kana, alikuwa yeye min kibari lmuttaqina, katika wakubwa miongoni mwa wacha Mungu. Sio hayo tu, Mtume kamtia Sayyidina Ali katika orodha ya watu 10 Ahadul mubashirina bil janna, ahadul asharati, yeye ni mmoja katika watu 10 almubashirina lahum bil janna, katika wale ambao wamebashiriwa pepo na mtume wa Mungu tokea wenyewe hai. Kwa hivyo yeye Ali anaitoa tafsiri, lazima tuiendee difu, kwa sababu kwanza min kibari muttaqina. Wa kaifa la, na kwa nini isiwe hivyo? Wa kaifa la, na kwa nini isiwe hivyo? Wa huwa alladhi, na ilhali yeye Saidina Ali tarabba, ameleleka fi ahdani rasuli, chini ya ulezi wa mtume, ameleleka katika hifadhi ya mtume, kwenye mapenzi ya mtume. Mtume kamlea mwenyewe Ali. Alipoondoka duniani baba yake Ali ambaye ni ammi yake mtume, amemchukua mwenyewe bwana mtume nyumbani kwake Ali, kamlea mwenyewe. Kwa hivyo Saidina Ali kwa kupata malezi katika nyumba ya mtume yenye kuteremkiwa na wahi, wa akhadha anhu alkathira, amepokea kwa mtume mengi, min alimani, katika imani, wattaqwa, na uchamungu mwingi kapokea kwa mtume. Hatta sara jadiran, mpaka amekuwa Saidina Ali jadiran, ni yule ambaye anafaa kabisa kupata sifa ya pekee, bi an yakula, kwamba aseme, ilifikia aseme Saidina Ali maneno, wa huwa sadiqun, naye ni mkweli. Aliwaambia masahaba, saluni, niulizeni, wasaluni, na tena niulizeni, wasaluni, na mnakombeni kwa mara ya tatu, niulizeni mimi, an kitabillah, kuhusiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, mimi niulizeni, msihangaike. Kama Mwenyezi Mungu amekwambieni fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, basi waulizeni wajuao, kama nyinyi hamjui, basi mimi nakwambieni niulizeni. Sijigambi, sijitapi, lakini sifa hii mtume wa Mungu kwa hakika amenipa. Tena niulizeni ma shi'tum, kile ambacho mmekitaka wenyewe. Fa wallahi, naapa kwa Mungu mimi, ma min ayatin, hakuna aya yoyote, illa, isipokuwa, wa ana a'lamu, mimi ninajua, unzilat fi lailin, aya hiyo imeteremshwa katika usiku, am fi nahari, au mchana, mimi najua. Kama ambavyo Abdullahi bin Mas'udi ametamka maneno kama hayo kuhusu Qur'ani vile vile. Anawaambia masahaba, na mimi najua hata pahala gani imeteremka, hakuna aya inanishinda mimi, kwa sababu sura 70 nimepokea kwa mtume mwenyewe, anatamka mimi niko pale. Walihadha, na kwa sababu hii basi, enyi ndugu waumini, kama raaina, kama tulivyoona huko nyuma, faqad wasafa taqwa, Sayyidina Ali ameisifu taqwa wasfan daqiqan, katika sifa iliyo nzuri zaidi, ala asasin, ametegemea misingi yake, min alqurani was sunna, katika kitabu cha Mungu cha Qurani na katika mwendo wa Mtume, wa ala asasi, na juu ya misingi maishatihi, ya maisha yake, laha, kwa takwa hiyo, fi hayati rasuli, katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, li qawliyatin, kwa ajili ya maneno, wal fi'liyati, na matendo vile vile, allati kanat, ambayo maneno hayo na matendo hayo yalikuwa khuluqan, ndiyo tabia yake Mtume, adhiman, iliyo kubwa, yuhtadha bihi, lazima watu wajigeze, wajilinganishe pale, iwe kwao ni kigezo kwa amri ya Mwenyezi Mungu, uswatun hasana, wajilazimishe watu kufuatia pale, ila an yaritha Allahu al-ardha, mpaka atapoirithi Mwenyezi Mungu ardha, wa man alaiha, na kila kilichopo juu yake ardhi. Watu kila wakati watafute pala hapo. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi dalil kuhusiana na tabia hizo za Mtume wa Mwenyezi Mungu ambazo Saidina Ali ameshiba vizuri, kazipata vizuri ndani ya nyumba ya Mtume. Mwenyezi Mungu anasema, wa izzati wa jalali, naapa kwa utukufu wangu na naapa kwa cheo changu, lau salaku ilayya kulla tariqin, Yalaiti viumbe vyote wangeshika njia kuja kwangu mimi muumbaji wao, kila aina njia, wanataka radhi zangu, wanataka wajikurubishe kwangu. Lau salaku ilayya kulla tariqin wastaftahu alayya kulla babin, na wakapiga hodi kutaka wafunguliwe kila mlango ili wakute kwamba mimi nilikuwa radhi nao. Nasema mimi ma fatahtu lahum, nisingewafungulia mlango huo, hatta yatu khalfaka ya Muhammad, mpaka wakubali kuja wakae nyuma yako ewe Muhammad. Hii inatangaza waziwazi wajijue wale wote wenye kufanya itikadi zao min ghairi ya kumfuata Mtume Muhammad, basi wamekwenda na maji, wamepoteza wakati bure. Mwenyezi Mungu awafungulie milango abadan. Yaumul Qiyama watakwenda kumtafuta nani wa kuwalipa matendo yao. Itikadi yoyote, ibada yoyote, matendo yoyote, lazima mtume wa Mungu iwe ndiyo kakaa mbele na mtu anaotamaa akhira amekaa nyuma yake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na Qur'ani ndio imekuja sawa sawa na hadithi kursi. Kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu kuhusiana na mtume wa Mungu mna kigezo chema, lakini kigezo hichi liman kana, kwa yule ambaye amekuwa yarjullaha, anamtaraji Mwenyezi Mungu atakutana naye, wal yawmil akhir, na anataraji siku ya mwisho. Wa idha kana, na ilipokuwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib wakati ametoa tafsiri ya takwa, qad bada alwasfa, ameanza ile sifa ya uchamungu biqauli, kwa tamko lake, hiya alkhawfu min aljalili, uchamungu hiyo ni hofu ya kuogopa jalil. Faljalilu, basi jalilu huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtukufu ni nani? Mtukufu ni Mwenyezi Mungu aliyetakasika, ndiye mtukufu. Akasema Sayyidina Ali, hiya alkhawfu min aljalil, ucha Mungu usipate tabu. Hautaki mtu awe na mamilioni, wala haitaki lazima upate visa ya kuingilia Marekani na London kwenda kutafuta ucha Mungu. La, ucha Mungu hiya alkhawfu min aljalil, ni uoga wa mtu kumwogopa mtukufu. Waljalilu huwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye yajibu alaina, ni wajibu juu yetu Waislamu sote, an nakuna ala wajalin minhu, tuwe juu ya hofu kumwogopa yeye. Ndiyo maana kila mara kwenye Qur'ani ittaqullaha ittaqullaha, aya zikimalizwa zinamalizwa kwa ittaqullaha, au wakati mwingine haqqan ala almuttaqin. Jambo hilo lililoelezwa nyuma ni haki juu ya wamchao Mwenyezi Mungu, haqqan ala almuttaqin, hakadha. Kwa hivyo ni wajib an nakuna ala wajalin minhu, ni wajibu tuwe juu ya hofu ya kumwogopa yeye subhanahu, ila an nalqahu, tumuogope namna anavyostahiki kuogopwa, kama alivyosema katika sura Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu namna anavyostahiki kupewa kitu hicho. Tena wala tamutunna, wala msije mkafika kufa illa isipokuwa wa antum muslimuna, nanyi ni Waislamu. Kwa hivyo hata nalqahu, tumche na kumwogopa mpaka siku tutakayokutana naye. Na kabla ya kukutana naye, kila mmoja ajiulize, ninayo shauku ya kukutana na Mola wangu au ningali bado sijiamini kwenda kwake? Ukijiona una shauku, basi umefikia pahala pazuri sana. Na shauku huwezi kuipata, nafsi haikubali, moyo haukubali, isipokuwa utapokuwa una hakika unamfuata Mwenyezi Mungu alivyotaka, una hakika umekaa nyuma ya Mtume, ama unaweza kufanya shauku. Lakini kama hukupata hayo, usijipe tamaa ya bure. Laisa al-imanu bitamanni, imani haikuwekwa kwa kutamani tamani tu, wa innama Wa innama al-imanu ma waqara fil qalbi, imani ni kitu kilichotulia kwenye moyo, wasaddaqahu al-amal, na kikasadikishwa na matendo. Hiyo ndio imani, na hapo ndipo mtu atapovuna uchamungu kama itakuwa imani yake ameisadikisha na matendo. Lianna subhanahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitakasika wa ta'ala, na aliye juu ya kila kitu, huwa alladhi ya'lamu, yeye ndiye ambaye anajua haqiqata kulli wahidin minna, hakika ya kila mmoja miongoni mwetu, wa huwa wahdahu, naye Mwenyezi Mungu peke yake, alladhi yuqarriru, yeye ndiye mwenye kuthibitisha, idha kana fulan, pindi akiwa mtu fulani, minal atqiyai, ni katika wacha Mungu, ni Mwenyezi Mungu peke yake mwenye kuthibitisha hilo. Amla, au si mcha Mungu, ni yeye. Hakuna yoyote mwenye nafasi ya kusema hivyo, labda mtume wake mwenye kumpa wahi anayo nafasi, mtume wa Mungu kusema fulani mcha Mungu. Fahuwa alqailu, basi yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusema, subhanahu, aliyetakasika, fala tuzakku anfusakum, basi musizitakase nafsi zenu wenyewe kwa wenyewe. Huwa a'lamu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua zaidi, biman ittaqa.